Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mwijaku yamekuwa ni mengi sana baada ya Mwijaku bwana kuwa amemposti Esma na kumkashifu Zuchu. Amemposti Esma na kumkashifu Zuchu ambako leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Esma Platnumz, anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa Mwijaku amemposti Esma na kusema happy birthday kiboko ya mawifi ving'ang'anizi, kiboko ya mawifi wanaopiga ndere, kiboko ya mawifi wanaozinyemelea mali za kaka, kiboko ya mawifi wanaolazimisha ndoa. Esma Platnumz, Mungu akupe maisha marefu dadangu kipenzi. Unajua ninavyokupenda, ninavyokuthamini. Jambo letu lile au mwaka tulifanye kwa kufungua mo ya vitambaa Afrika Mashariki. Esma Platnumz, happy birthday. Kiboko ya mawifi ving'ang'anizi, kiboko ya mawifi wapiga ndere, kiboko ya mawifi wanaonyemelea mali za kaka, kiboko ya mawifi wanaolazimisha ndoa. Esma Platnumz, Mungu akupe maisha marefu dadangu kipenzi. Sasa huyu akaja akasema hii caption Esma ataipenda sana. Huyu akaja akasema pia kwamba atacheka kimoyomoyo kwa sababu kwamba hadi ataogopa kureply hapa live. Huyu akasema kwamba faida yake nini sasa? Huyu akasema kwamba mwanaume mzima na familia yake kakaa kalegeza korodani zake kuandika huu pumbavu. Anasema sio bure, iko namna. Huyu akaja akasema yani huyu kichwa mviringo ni hovyo kabisa na ana mtoto wa kike kajaa tele kwake, idiot. Yakasema pia kwamba kwa nini kiboko ya ving'ang'a jamani, kwani kuwa wifi ni kosa jamani? Mimi nina kakaangu kanipa namba za mawifi watano, ila wanaume wanatubebesha shida sana mjue. Yakasema pia kwamba ulivyo mnafiki unagawa wastani kwa idadi kwa kila wifi. Kwa sababu kwamba anapata kazi kweli kweli, au unamuita mtu wizo na hauelewi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba usifurahie sana maana Mungu naye yupo macho, au sije na wewe kwa wifi zako wakawa na namba zenu watano, mambo mengine unavyowatendea wenzio anakurudia na kwako. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe unaona wapi nimefurahi? Mimi nimesema tu tumia akili kuwaza. Huyu akaja akasema pia kwamba nakukumbusha tu kukumbushana kama binadamu. Kwa sababu kwamba mwaka jana mwishoni mastaa wengi wa Tanzania walifariki. Huu mwaka Mungu awachukue wanafiki na wambea wasio jali hisia za wenzao. Inshallah. Huyu akasema kwamba amin, Mungu aitikie dua hii. Naamka usiku kuswali na kuomba dua ijibiwe maana wamezidi. Huyu akasema kwamba tuko pamoja, Ramadhani ndo hiyo, tahajudi kwa sana usiku. Walaila tul hii ni nini? Anasema quadri isikupita, sijui ndo hivyo. Akasema pia kwamba ataanza na wewe mnafiki wa kwanza usiye comment kwamba usiye comment yako sijui maana gani wewe. Huyu akasema pia kwamba kuna unafiki mwingi sana hapa. Huyu akasema kwamba wewe ndo unayewaza hivyo. Sasa kwamba yani ujinga mtupu, sijui wanamtaka Diamond Platnumz awe na nani jamani. Huyu akaja akasema da, king'ang'a anaandamwa kweli kweli, kila mtu sasa hivi ni king'ang'a tu. Huyu akasema kwamba rafu wakirudiana wanahamia upande wake. Na hongera za kutosha ila watu. Huyu akasema pia kwamba mjinga sana wewe katika ubora wako. Kwa sababu kwamba umeona yani huyu ni mjinga mtu mzima. Kwa sababu kwamba lo, wanaume kama mabinti. Huyu akaja akasema pia kwamba we baba utakufa mdomo wazi. Kwa sababu kwamba Mwijaku una watoto lakini kumbuka kwamba una watoto lakini kumbuka hichi kitu kinamuumiza hadi mama yake Zuchu. Mungu ampe mwisho mwema yule mtoto. Kama mzazi nimesikitika sana, na nyuma ya hili wapo familia ya Diamond Platnumz. Ndio maana unapata nguvu. Mungu kwamba ndio maana unapata nguvu. Mungu kama Zuchu sio riziki ya Diamond Platnumz mtoe kule jamani, jamani, maana bila maombi hapa ni pagumu. Yakasa kwamba Mungu anasema kwamba Mungu amtoe kwa yule mtu anayeitwa Diamond. Kwa sababu kwamba wewe shida ulisema Esma Platnumz Ana maisha magumu, anauza vitambaa. Huyu akaja akasema pia kwamba hujasoma kwa Mange alipigwa mkwara. Kwa sababu kwamba si anataka awe kama yeye asioe, kwamba si anataka awe kama yeye asioe, kwani yeye huyo kaolewa. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku, nguvu za kumwataki ZUCHU unazielekeza kwamba ungezielekeza kwenye kutafuta mtoto wa pili, maana Marichui amesha kuwa, mtafutie mdogo wake sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba muda wa kumpa mimba mkewa anautoa wapi na umbea atamwachia nani? Kwa sababu kwamba hata mke pia sio fala. Kashaona kuna shida sehemu, anaogopa kwamba anaogopa ataozaliwa itakuwaje, maana hata huyo aliyopo ni mtu mzima, sio mtoto kierere kama somo wa Kidigo. Yakasa kwamba jamani, lakini si ni kweli au mwenzetu hukuonaga kipindi kile Mwijaku anatafuta kuja mjini, anatukana familia nzima, Mama Dangote na wanawe, mitusi michafu na kuzaririsha. Yakasa pia kwamba ukiona mwanamke ameanza kukujibu utakavyoona kwamba utakavyoona vyovyote vile, kama vipi poa, kaa ukijua kifurushi chako cha mahusiano kimebaki MB 2. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba ila caption ya moto, kwa sababu kwamba mbona kiboko mawifi wanaonyemelea mali za kaka. Akasema pia kwamba du, kwa hii caption umelipwa wewe, sio bure. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna mtu yupo nyuma ya hii caption, sio bure. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie, ila huyu kaka kaika emoji za kulia.